Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV, leo tunawaletea habari zetu za kila siku. Hiyo jana Oktoba tarehe 18 mwaka 2024, katika barabara ya taifa ya 44 au 44 itokayo Mambasa kuelekea Beni, gari moja lililokuwa limebeba bidhaa lilivamiwa na kushambuliwa kwa kombora na kupelekea gari hilo kuchomeka kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani kuteketea. Ila hadi sasa hakuna takwimu yoyote ambayo imesharipoti vifo vya watu. Na tukielekea jijini Goma, timu ya mafunzo ya misheni ya SADC ya kitengo cha wanamaji inaendelea kutoa mafunzo kwa kikosi cha askari wanamaji wa FARDC juu ya utafutaji, uokoaji na operesheni katika maji ya Ziwa Kivu. Kwa mujibu wa SADC, mafunzo hayo ni sehemu ya mpango ya misheni hiyo kwa lengo la kulinda raia na kurejesha amani na usalama nchini Kongo. Waziri wa biashara ya nje Bwana Julien Paluku amesihi sana kuwepo kwa biashara ya haki na usawa kati ya Afrika na bara la Ulaya. Akiongea kwenye jukwaa la kongamano la Rebranding Africa Forum mjini Brussels nchini Ubelgiji, waziri huyo wa biashara ya nje wa Kongo alionyesha rasmi fursa zinazotolewa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika sekta tofauti zikiwemo biashara, biashara ya kilimo, sekta ya betri na magari ya umeme, usafiri, miundombinu, utalii na vifaa mbalimbali kwa ajili ya wawekezaji kuvutiwa na DRC. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.